Swala la michezo sasa hivi kama tulivyosema, dirisha limefunguliwa. Kwanza niseme nishukuru timu zote ambazo zimeingia kwenye usajili. Nimeona hii miamba minne usajili wao sasa umeanzia kwenye makocha. Yanga wameleta kocha kijana, kocha mpya kutoka South Africa. Haya, Azam wamemleta Flo Ibenge, unajua ni kocha mkubwa sana barani Afrika, amechukua vikombe vingi vya kafu. Yani Ibenge ana sifa pekee, alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo yenye mafanikio, alikuwa kocha wa AS Vita yenye mafanikio, leo amekuja Azam. Haya, tukienda Singida Big Stars wamemchukua kocha ambaye alikuwa anafundisha Yanga, Miguel Gamondi. Mimi kusema ukweli, Gamondi nampenda na mpira wake nauelewa, ametupa furaha sana wananchi, nami naamini ana zile filosofi ambazo alitufundisha na atakwenda kwenye mifumo mipya. Kwa hiyo Singida Big Stars haitakuwa timu ya kubeza. Haya, ukienda kwa Simba, Simba wana kocha wao walimsajili toka mwaka jana, Fadlu Davids, katika kocha ambaye na vile vile nampenda Fadlu, nampenda, ni kocha mwenye msimamo, mwenye mbinu. Mashindano yaliyokwisha labda hakuwa na wachezaji sahihi wa kumpa matokeo angalau hata kikombe kimoja, lakini ukimwangalia Fadlu ni mtu mwenye mbinu, ni mtu mwenye uchu wa ushindi na mafanikio ya timu. Kwa hiyo naamini kwa Simba vile vile kutakuwa na ushindani. Nimetaja miamba yote minne, au sio? Azam, Big Stars, Yanga na Simba. Sasa tukienda kwenye nani, kwenye uchaguzi, kwenye sajili. Kwanza niseme labda kwa watani zangu wa jadi Simba. Simba kwa kweli kama alivyosema Fadlu, tunapoingia kwenye mashindano haya, mfano kama ya CAF mara mwisho Fadlu kulikuwa na slogan ya kusema wanajenga timu, lakini baada ya mashindano Fadlu alisema jamani, hii slogan ya kusema kujenga timu si sahihi. Sasa hivi tunatakiwa tusajili wachezaji sio kwa ajili ya kujenga timu. Timu ilishajengwa toka mwaka 1936. Leo ukisema unajenga timu, unajenga timu ipi? Ishachukua vikombe vya ligi kuu zaidi ya mara 22, 23. Ishashiriki robo mara nyingi tu. Mpaka wakaitwa mwaka robo. Sasa hivi wamecheza fainali, huwezi kusema majenga timu. Nyinyi ni timu ya ushindani. Haya, ukienda kwenye kwa hiyo ninaamini kabisa Simba sasa hivi nao wamefanya usajili wa wachezaji, japo kuwa wengine hatujawaona, lakini kwa majina na kwa timu walizotoka tuna hakika kabisa wamesajili vizuri. Hatuwezi kuwabeza kwamba sio wao watakuwa kila siku wakulia vilio. Ninaamini na wao vile vile wanataka kujitahidi, angalau wanaweza wasipate ubingwa, lakini hata chochote wakapata katika hivi vikombe vyetu vinne vitatu. Kuna ngao, sijui kuna muungano, kuna federation la CRDB, kuna ligi kuu na kadhalika. Kwa hiyo naamini kabisa wamejipanga na wanataka angalau timu ionyeshe ushindani mkubwa. Haya, tukienda kwenye Azam, Azam mimi siwezi kushangaa. Nilichoshtuka kwa Azam ni kitu kimoja tu. Wameleta kocha ambaye mahiri, lakini kwa wachezaji japokuwa wamesajili, nimeona wamemrudisha yule Kanuti Putin, sijui Mao, yule alikuwa anacheza Misri huko, na wachezaji wale wa zamani kina Feitoto. Ni timu nzuri, lakini Azam haijawahi kukosea hata siku moja kwenye usajili. Wanasajili vizuri, lakini wanaposhindwa wanajua wenyewe. Wachezaji wao wazuri wanaita ushindani, wanawafunga Yanga wakati mwingine, wanafunga Simba, lakini unakuta timu zingine za kawaida tu huko mikoani wanashindwa kucompete. Sasa mimi Azam kwa wachezaji sishtuki sana, lakini naona usajili wao unakuwaga mzuri kila mwaka, na ndio klabu tajiri kuliko vilabu vyote hivi. Wao wana pesa zao wenyewe. Sasa hapo sishtuki sana. Nyingine naona kwa upande wa Singida Big Stars. Big Stars wana timu nzuri, lakini kuna wachezaji wao wengine mahiri kama kina Soa wamewatoa, wamewapeleka Simba. Unajua mpira ni biashara. Sasa sijui, hatujajua, hatujasikia ni biashara gani imefanyika, lakini tulisikia tu kama wamepeana kati ya mwekezaji Mo na mwenyewe mwenye timu, mfadhili wa timu Bwana Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo mimi naamini kuna mahusiano mazuri, lakini mpaka nani hawa Big Stars wamemtoa Soa, aidha kibiashara au nao wamemwona labda hatowafaa, labda kwa nidhamu yake au na kadhalika.
Hicho mimi siwezi kujua. Lakini niseme tu ni mechi itakuwa, vilabu hivi vitakuwa na ushindani mkubwa. Itawezekana, inawezekana matokeo ya ligi ya mwaka huu ukakuta hii vinara wanaokuaga namba 1 namba 2 mmoja wapo ukakuta anacheza shirikisho. Itatokea tu kwa mpira ninavyoona, utakuta yani hii inatabiri kabisa, ndugu mwandishi uchukue, miongoni ya namba 1 na namba 4 kwenye mashindano haya na namba 1 na namba 2 mashindano kwenye ligi yetu kuu inayoanza msimu huu, miongoni mwao mmoja wapo anaweza akacheza shirikisho na anaweza akacheza shirikisho na akacheza shirikisho kwa usajili, akicheza shirikisho anaweza akafika hatua mbali na akachukua hilo kombe tena kwa faida yake naye advantage.
Ndio. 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 Yakacheza tena.
Kwa hiyo mimi na mtazamo huo, niishie hapo kwenye ushiriki, kwenye usajili.
Kwenye hapo hapo kwenye usajili. Aha, sasa umezionaje usajili za Simba? Nadhani umezungumza sana, wapo nchini Misri na ameweza kucheza mechi moja, amepata goli mbili kwa wachezaji ambao wanaimbwa. Wengi wanazungumza kwamba Simba inaanza vizuri, mwisho wao unakuwa si mzuri. Una ushauri gani kwa watani zako hao wa Simba?
Mimi Simba ni mara nyingi wao kambi zao wanaweka Misri. Ndio timu inaongoza kuweka pre-season nchi za Kiarabu huko za kaskazini nafikiri. Na wameenda mara nyingi misimu zaidi ya minne mfululizo. Bahati mbaya wakirudi wanakuwa hawapati matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi hainishtui sana kwamba Simba kwenda Misri na Azam akabaki hapa, sijui hapa, Big Stars akabaki hapa, Yanga akabaki hapa. Naona bado ushindani uko pale pale. Kikubwa ni kwamba usajili waliosajili, je, utawapa outcome nzuri? Hicho ndio cha kuangalia. Mimi sio hoja. Simba hata angebaki hapa kwa usajili huo aliofanya kwa mwenyewe anavyosema, mimi nafikiri ni usajili mzuri ambao unaweza kuwapa matokeo.
Ndio.
Lakini je, wangekaa wapi? Mimi naamini maeneo ya kukaa Simba kufanya pre-season hapa, lakini labda walitafuta utulivu wa hali ya juu. Na kwa Simba mimi naamini sio kama usajili wamemaliza. Simba bado wana usajili mkubwa, kwa sababu tulisikia hapa juzi imetangazwa kuna wachezaji zaidi ya 7 watawasajili.
Ndio.
Wanaangalia hii chani inavyoendelea ili waweze kukamilisha usajili, na muda wa usajili bado upo. Mimi naamini kwa Simba wao bado wana usajili, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameenda nao kule pre-season ili kocha Fadlu akawafanyie evaluation vizuri, tathmini, awaangalie, atoe ripoti yake ya mwisho kwamba hawa tukirudi kutoka Misri wanarudi, hawa wanapigwa chini.
Ndio.
Ni nzuri kufanya hivyo kwa sababu wanajipanga, lakini shida nitakayoiona kwa wale ambao watakaoachwa, kwa sababu muda utaisha, si ajabu wangeweza kutafuta timu zingine kwenda kusajiliwa, na kwa sababu mpira ni kazi, mpira ni maisha.
Ndio.
Madirisha akishafungwa barani Afrika, tena mchezaji anakuwa benchi, anakaa muda mrefu. Lakini shida naiona ni kwamba wameshindwa kutangaza mapema, ni kwa sababu wana hofu wasije wakakosea kama walivyokosea mara ya kwanza kusema wanasajili vijana wenye uwezo wa matokeo yako au kupata matokeo. Wale wasajili mwaka jana asilimia kama 70 wote wamewaacha. Hatukutegemea kama Mavambo angeachwa au wengine waliowasikia au kina Shemalon Fondo wameachwa.
Ndio.
Sasa niseme kwamba wao usajili bado wanao Simba ambao wanaendelea nao. Sasa hivi ni ngumu kuwapa Simba kwamba wamemaliza usajili, tutajidanganya. Mfano leo tumesikia saa 10 wanatangaza mchezaji na Yanga kule sijui mangapi wanasema watatangaza mchezaji wao mwingine wakiwa Rwanda.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga sioni kama kuna labda huyu atakayetangazwa, lakini kwa Yanga naona wamemaliza. Kwa Azam naona kidogo kama wanaendelea, lakini kwa Singida Big Stars naona nao kama wamemaliza.
Okay.
Niishie hapo.
Tuishie hapo. Unaonaje kikosi chako na maingizo mapya, lakini pia kuondoka kwa Khalid Aucho kwako wewe? Na unajua Khalid Aucho akiwepo ndani ya Yanga, Yanga inakuwa iko vizuri zaidi. Sasa hayupo kabisa sehemu ya kikosi msimu huu ambao unauanza mpaka misimu ya mbele. Kwa namna vile alivyoagwa na alivyopewa heshima ya kuaga klabuni hapo, una kitu gani cha kuzungumzia?
Kwanza Ayub Aucho ametuheshimisha sana katika misimu yote minne aliyokuwa Aucho, na pale katikati Aucho amefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Sisi tumempa heshima iliyotukuka. Ameichezea Yanga bila tamaa zaidi ya kuwepo pale Yanga. Hakuwa na tamaa yoyote. Ni mtu ambaye mwenye msimamo, Giant, mchezaji mwenye kutumainiwa, ametupa furaha wana Yanga. Na wana Yanga 90% niseme Aucho tu tulivyotangaza kwamba tunamwacha, wengi tulisononeka kwa sababu ni mtu ambaye tulimzoea, tulimpenda na tunaamini hata tungeendelea kubaki naye Aucho bado ubora wake ungelikuwa pale.
Ndio.
Tumeachana na Aucho sio kwa mabaya au sio kama mchezaji mbaya, na tulikopo vile vile tuna hofu labda akienda timu zingine za hapa Tanzania labda angetupa ushindani, kwa sababu anatujua vizuri na mipango yetu. Kwa hiyo Aucho ameondoka, roho zinatuma, lakini tufanyeje? Na tulichomwachia Aucho sio kwamba labda mchezaji aliyofeli au amekosa ubora. Aucho tumemwacha tu labda kutokana na zile changamoto zake za majeraha kwenye nyama za paja. Nakumbuka Aucho kwenye msimu huu unakuta mechi nyingi baadhi ya kucheza. Hata kwenye mashindano ya klabu bingwa kuna mechi nyingi tu ya kucheza.
Ndio.
Sasa kwa timu ambayo unajua, nakumbuka siku moja Engineer Hersi alisema hao wachezaji wengine ni marafiki zetu, lakini mkiingia kwenye kazi watu wengine ukiendekeza urafiki, watu wengine unaweza kwa timu yenyewe ukawa unaipoteza. Inabidi uwe na maamuzi magumu, umwambie bwana, wewe sisi mwaka huu tunakuacha, lakini bado tunakupenda. Hatukuacha kwa sababu sio bora, tunakuacha kwa sababu kuna uhitaji, tunataka new generation kwenye nafasi yako.
Ndio.
Na unaona hata replacement yake iliyokaa pale ni nzuri, japokuwa tunamuona kwenye mavideo, kwenye mazoezi, lakini unaona kabisa kina Doumbia pale viungo wakati wamekuja vijana wazuri tu ambao mimi naamini kabisa watatupa furaha kama aliotupa Aucho. Ile usajili kwanza vijana, hatusemi vijana, hata na wazee wapo pale kina Mudathir, yani pale pamesheni. Kwa hiyo mpira huu watu wengine unaweza ukaje mwamba fai umesajili vizuri, lakini ukija kwenye game ukajikuta una lose, ndipo hapo mnaanza kuchanganyikiwa. Lakini kinachotakiwa ni solidarity. Ukiangalia hata ile speech aliotoa rais wa Yanga wakati ule wachezaji wanakuwa introduce kwenye benchi la ufundi na kamati ya utendaji, uliona engineer aliongea, hii ni safari ya matumaini, safari tumetoka naye mbali katika misimu minne na matarajio yetu ni haya. Kwa maana wale wachezaji wapya wamekuja, wameona ile nani slogan ya Yanga na misimamo ya Yanga, wanataka nini kuendelea msimu unaofuata, kwamba walibeba makombe yote, walishiriki vizuri, walifeli tu kwenye hilo kombe la kimataifa.
Ndio.
Na utakuta hata kwenye sherehe yao juzi wanakabidhiwa SportPesa na saini mkataba mpya. Yanga ilileta historia nyingine, wakaribisha wale wachezaji wapya pale. Wameoleta, unafikiri kwa sababu gani? Ni kuambia dira ya klabu ni mwelekeo wake ni nini, yaani wenyewe wasikie na waone na malengo na matarajio, watu wanavyowekeza hela kwa ajili ya timu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wachezaji wanaamini wako sehemu sahihi ambayo wanaamini kabisa hapo sahihi, maanake hawatakosa mishahara, hawatakosa posho, hawatakosa bonus, hawatasafiri kwa tabu, wataruka kwa ndege, kwa meli kama ndio Zanzibar, sehemu zote watasafiri kwa usalama, kwa sababu wanaona kuna kitu kimeingia. Ile inawatia morali kujua hapa tulipo sasa tufanye kazi. Unajua vilabu vya Afrika hivi asilimia kubwa navyo vina ujanja ujanja. Unaweza ukaingia ukacheza afu matokeo yake makesi yanaenda FIFA.
Ndio.
Si ni tulikuwa tunaongoza sana kupelekwa FIFA huko, mara tufungiwe mara nini, lakini kwa uwekezaji huu ambao GSM anaufanya, SportPesa na wadau wenyewe wengine pamoja na wanachama kupitia tofali la ubingwa, unaona kabisa Yanga ina vyanzo vingi vya pesa. Kwa hiyo hiyo peke yake ni motisha. Na mimi nikuhakikishie Yanga tutaiona hiyo siku ya Jumamosi, Ijumaa kesho, Ijumaa tutaiona.
Ijumaa.
Yaani sasa tusiangalie magoli kama mtu unafuatilia mpira, tuangalie uwezo wa wachezaji wanafanyaje.
Ndio.
Manake sio kupiga goli 8 7 ndio useme timu bora. Unaweza ukapiga goli 8 7 ukakutana na mtani wako akakudindia, matokeo ukatoka naye sare. Nao wakarudi wakajitapa wakasema nao wamesajili vizuri.
Ndio.
Kama kipindi kile tuliwapiga 5, alafu walivyokuja tukawapiga goli 1 wakasema wamejitahidi, wamepiga goli 1. Sasa hiyo yote haya yanawezekana. Kwa hiyo naamini usajili ule wa Yanga sio kwa ajili ya ligi.
Ndio.
Wachezaji wa ligi wapo, au kina Kibwana, kina nani, kina Farid Musa, lakini ule usajili ni kwa ajili ya kimataifa. Na ndio maana ukiangalia Yanga wanakwambia lengo letu kimataifa ni kufika makundi, ni target, kwa sababu na wachezaji ile slogan wameibeba.
Kama kweli Yanga kama alivyosema engineer, tukifika pale makundi, tukivuka tu pale makundi, shughuli itakuwa mbele itakuwa hatari sana.
Shughuli itakuwepo.
Shughuli itakuwa hatari sana, itakuwa hatari. Yaani waombe kama kuna wapinzani wetu wabaya wetu, waombe tusifike makundi, waendelee kutucheka na kututukana. Lakini kama tukifika makundi, twende kutafuta robo, si kutafuta nani, pale itakuwa hatari. Kama wale marefu wanaokataga magoli, safari leo kakatae tena magoli kama akina Aziz Ki. Sasa hivi yuko Doumbia pale, yuko Ekota sijui nani, yuko anyway.
Kuwa.
Ikuwa.
Lakini mzee George, hiyo kauli imeleta mzozo sana.